Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa ada, kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa, matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na ule mwendelezo wa dada yetu aliyekuwa akifanya kazi Oman, kazi za ndani. Baada ya kupata maswaiba akiwa Oman, kuna kitu ambacho kiliweza kumsaidia. Tu hiyo tunaita ni pete ambayo alikuwa nayo na alipewa na mama yake mkubwa. Tukaona isiwe kesi, tumtafute mama yake mkubwa, na yeye akaahidi ataweza kutukutanisha na mama yake mkubwa. Nadhani unaweza kumuona huyu hapa ndo mama yake mkubwa. Tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake, kwa nini hiyo pete ilihitaji sadaka, au sio bwana? Kutoka kwa mujibu wa Halima ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani Oman, baada tu ya kumsaidia alivyorudi Tanzania, hiyo pete ikawa inahitaji sadaka. Ilikuwa ni sadaka ya aina gani? Alituahidi atatuweza kutujuza kwamba atatuambia bwana, akiwepo mbele ya mama yake mkubwa. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, gusa tu maneno yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii, basi kuna video zingine ambazo zinahusu dada wa kazi wa Oman. Utaweza kujifunza mambo mengi sana ambayo yaliweza kumtokea dada yetu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, mshukuru Mungu.
Habari za siku nyingi?
Safi tu, sijui kwako wewe.
Niko poa. Uko
Za kupotea.
mambo mengi ndugu yangu.
Karibu nyumbani.
Asante. Okay, nadhani hapa ndo nyumbani.
Ya, ndo nyumbani.
Okay.
Ndio.
Na ulituahidi kwamba tutakuwa na mgeni ambaye ni mama yetu, mama wako mkubwa. Nadhani ndo siku ya leo tupo naye.
Nashukuru Mungu ndo mamangu mkubwa. Karibu kumtambua mamangu mkubwa.
Okay.
Ndio.
Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu mzima.
Niko poa, habari za siku?
Safi.
Labda wanaokutizama wakutambua unaitwa nani?
Mimi naitwa Bizuena.
Bizuena. Okay. Okay, nadhani tushamtambua anaitwa Bizuena. Labda utuelezee kidogo ule mkasa wetu ilikuwaje kwaje, au sio bwana, hadi ukakabidhiwa ile pete. Kwa nini ulikabidhiwa?
Mama mkubwa ndio, kama awali nilivyowaambia, mama mkubwa ndo alonikabidhi ile pete kutokana na safari yangu niloenda na mpaka nilipofikia hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu, kingine namshukuru mamangu mkubwa kwa sababu bila yeye au na bila kwa cha kwanza Mungu, ila yeye ya kawaida tu, ila ikanisaidia kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hapa. Ina maana bila ya yeye jinsi ya kunikabidhi ile pete yake na matatizo jinsi alivyonikuta kule, nisingeweza kukwamuka kusema kwa Mungu mpaka hapa kufika hapa. Yeah, kwa hilo namshukuru mamangu mkubwa, amenisaidia, ameniokoa mpaka nilipofikia hapa kwa yale matatizo yalionikuta kule Oman.
Hivi ulimsimuliaga kwamba ile pete ilikusaidia nini?
Kwa kweli nilimsimulia, ila kwa sababu nilimsimulia, lakini kwa wewe ukubwa wake anavyojua yeye mwenyewe anaelewa. Na mimi yani tuseme ninavyomsimulia, ina maana mimi kama namrudishia. Lakini kwa kutokana na vile vitu ambavyo avonipa, ina maana kiasi kikubwa anafahamu ni kitu gani. Ina maana hata kama nikimsimulia mimi kwangu naona kama anarudia, kwa sababu yeye kitu anacho yeye na ambacho ni kikubwa yeye mwenyewe anakifahamu. Hata kama nikisema bado namsimulia, ina maana bado tunamsimulia ni kama mapambo. Ndio.
Lakini ulivyomwambia?
Nilivyomwambia kanielewa na kajua kitu gani ninachozungumzia. Nilimsimulia kwamba mimi kilinitokea na kweli ile pete ilinisaidia na nimeona kabisa kwamba imenisaidia mpaka hapa nilipofikia.
Kwa hiyo nataka kusema bila pete usingeweza kuwa hivi.
Kwa kusema ukulu wa Mungu, kuko nilipoenda na lile janga lililonitokea, pasipokuwa hii pete, na maana vingekuwa kila kitu kwangu maisha yangu yameharibika. Au usichana wangu jinsi nilivyokuwa na utegemea kuufanya, ina maana ungeenda tofauti na usichana wangu nilivyokuwa na utegemea. Ina maana ni kiasi kikubwa ile pete imenitatua matatizo yangu. Ina maana swala kuingiliwa kinyume cha maumbile na ambacho kitu wewe mwenyewe hujataka au hakipo kiume miumbile ya dini, kwangu kingekuwa tofauti au ingenijengea hisia nyingine. Nisingejenga hisia ya kusema kutumia ambapo nilipozoea, au kiasi kikubwa sijajua ningeharibikiwa kwa jinsi gani. Yeah.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tupo leo na dada yetu Da Halima, yule dada ambaye alikuwa akifanya kazi Oman, kazi za ndani, lakini pia kwa bahati nzuri Tumekutana naye na mama yake mkubwa ambaye alimkabidhi pete ambayo ilimsaidia bwana kujiondoa kwenye yale yaliyoweza kujitokeza kwa upande wetu. Mama, tumekutafuta bwana. Mimi naomba nikiri wazi kwamba nisamehe sana kwa kukusumbua, kwa sababu huenda ukawa na michakato yako, lakini pia tumeweza kutafuta kutokana na ile ambayo dada yako mwanao Halima kutuelezea kwamba wewe ndio uliyempa ile pete ambayo hadi siku ya leo imeweza kutufanya tukawa hapa. Tunataka tufahamu kwa nini ukampa pete mwanao.
Nilimpa pete mwanangu kwa sababu huyu ni mtoto wa marehemu mdogo wangu. Yaani mimi na mdogo wangu tulikuwa tunapendana sana. Na nilimpa pete kwa sababu ile ni kinga. Huko anakokwenda ni ugenini. Umeona kuna lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ile kama kinga yake ya kumsaidia ndo kama hivi kilichomtokea. Bila ile pete angeshaharibikiwa mpaka saizi angekuwa sio tena mtu wa kawaida.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea wewe ulikuwa unakifahamu,
Nilikuwa nakifahamu kila kitu, kila kinachoendelea kule nilikuwa nafahamu.
sio kwamba alikuwa anakuambia bwana leo kuna imefanywa hivi na hivi na hivi.
Hapana, nilikuwa nafahamu mwenyewe. Sikuambiwa wala nini, kila kinachotokea kule mimi nilikuwa nafahamu.
Tunataka utupe kwa ufupi tu kilichokuwa kinatokea kule hadi wewe ukaona kweli nimempa hii pete na kweli niliyokuwa naamini yatatokea yametokea.
Kilichokuwa kinachotokea kule, mwanangu kafika kule, kwenda kufika, kafika kwa ajili ya kazi, kufika kweli mwanangu kazi kapata vizuri tu. Bosi wake hana shida, kapokelewa vizuri, bosi wa kike na wa kiume, ila tatizo lilitokea kwa bosi wa kiume. Alikuwa anamtongoza, alikuwa anamtaka mwanangu. Alivyokuwa anamtaka mwanangu, mwanangu akashindwa kukataa kwa sababu atajaribia nini? Kazi, atakosa kazi. Akaamua amkubalie. Sasa kumkubalia yule baba, kumbe hakutaka njia ambayo inayohitajika kwa kila binadamu mwingine. Alikuwa anataka kinyume na maumbile yake. Umeona kilichotokea sasa? Ile pete nilivyompa mwanangu kwamba imemwamuru aongee anachotaka yeye, ili yule mzee hafanye, asimfanyie yeye tofauti, akiongea yeye amfanyie kimpate mke wake. Na kweli mwanangu akaongea kunena yale maneno, mzee akajikuta anaingia chumbani kwa mwanangu akafanya kile kitendo, kumbe hakufanya na mwanangu, kafanya na mke wake. Yeye alijua amefanya na mwanangu, kumbe ile pete ndo imemfanyia kimazingira aonekane kafanya na mwanangu, kumbe kafanya na mke wake. Kwa hiyo mimi kilichokuwa kinafanyika kule chote nilikuwa nakiona na nilikuwa najua kinachoendelea.
I say. Kwa hiyo wewe hiyo pete ulikuwa unahitaji, kwa sababu yeye alikuwa anasema ni pete ya maajabu. Wewe hiyo pete ulivyomkabidhi, ulimwambia kwamba nakupa hii pete ni pete ya aina gani? Kwa sababu yeye alisema ni pete ya maajabu. Je, hilo jina ulikuwa analitaja yeye ndio ulilomwambia?
Hapana.
Kwa hiyo ulimpa pete kama pete, lakini hukumwambia nini?
Nilimpa pete kama pete, sikumwambia kitu chochote.
Okay. Na uliwahi mwambia kwamba nakukabidhi hii pete, hii pete nimeitoa sehemu fulani na ni pete kwa ajili ya kitu fulani?
Hapana.
Okay. I say. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu hizo pete wewe ulikuwa nazo ni pete moja au kuna pete nyingine ambayo ilikuwepo?
Mimi pete nilikuwa nazo mbili, moja kubwa nilompa mwanangu ni pete ndogo, kubwa ninayo mwenyewe.
Kubwa ulikuwa nayo wewe. Oh. Okay, turudi nyuma kidogo. Wewe ni mama watoto wangapi?
Mimi mama watoto watatu na watoto wa kiume wawili, wa kike mmoja. Bahati mbaya mtoto wa kiume mmoja mfariki, mbaki wa kike na wa kiume wawili.
Kwa hiyo ulikuwa na watoto watatu, bahati mbaya mmoja akafariki.
Nimebakia na wawili.
Okay. Na huyu mtoto wako ambaye ni mtoto wa mamako, mtoto wa mdogo wako, umemlea katika mazingira gani?
Nimemlea katika mazingira magumu sana, yani ya shida sana. Yani ya shida sana. Yani tumepata, tumekula, tumekosa, hivyo hivyo mpaka alipofikia hatua yani ya kuweza kujitafutia mwenyewe kimaisha. Nikaambia mwanangu nenda katafute, kapambane, Mungu atakusaidia. Na kweli ndo kwenda hadi huko kote, nipo pamoja naye mpaka hapa tulipofikia sasa.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na mama yake mkubwa na Halima. Tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake kuhusiana na pete ambayo alikuwa nayo Halima ambayo ilimsaidia bwana kutokana na kile kitendo ambacho alitakiwa kufanyiwa na bosi wake wa kiume akiwa Oman. Bi Zuena, kuna watu wanatamani kufahamu, au sio bwana? Kuna watu wanatamani kufahamu Halima ambavyo alikuwa yupo Oman, ulikuwa unafahamu mchakato mzima kwamba kuna hiki na hiki anafanyiwa. Je, ulikuwa unafahamu siku ambayo anafika Tanzania na wewe ndio uliompigia simu? Na kwa nini ulimpigia simu arudi mapema tofauti na kile kipindi ambacho aliahidiana na bosi wako kwamba atakaa kwa muda fulani?
Nilikuwa nimempigia simu arudi mapema kutokana na kitu angechelewa, kuna kitu kingemtokea pasipo mwenyewe kujua. Mimi ndo nilikuwa najua, yeye alikuwa hajui chochote. Ndio maana nikampigia simu urudi mapema na urudi kati ya Ijumaa, Alhamisi au Ijumaa.
Alhamisi au Ijumaa.
Siku hizo mbili wewe usharudi Tanzania.
Na kitu gani ambacho ulikiona kwamba kitakuja kumtokea kwa mwanao? Kitu gani ambacho ulikiona kwamba kitakuja kumtokea mwanao?
Kuna kitu nilikiona kitakuja kumtokea mwanangu. Yule bosi baada ya kumtaka kinyume na maumbile angeendelea kukaa, mwisho wa siku kingetokea kitu kikubwa sana ambapo kingefanya mwanangu kupoteza maisha au kukosa kurudi tena Tanzania, nisingemuona tena Tanzania.
Kwa hiyo ukaamua kumrudisha mwenyewe.
Kumrudisha mwenyewe haraka haraka pasipo bosi wake wa kiume kujua.
Okay. Turudi kwanza kwa dada yetu, au sio bwana? Inaonekana mama alikuwa anakupenda sana. Kitu gani ambacho ulimfanyia hadi mama akawa anakupenda kiasi hicho?
Sijawahi kumfanyia kitu kikubwa au kidogo. Na mimi badala kufa mamangu mzazi, yani yeye ndo kabaki ndo namuona kama mamangu mzazi. Kwa sababu sijawahi kupata ulezi wa mamangu na sijawahi kupata upendo wa mamangu. Namuona yeye ndo ni mamangu na msaada wangu. Yeah.
Tofauti na hicho kitu ambacho alikufanyia mama yako mkubwa, kuna kitu kingine ambacho unakikumbuka kwamba mama yako mkubwa alinifanyia hiki na leo natamani sana kumwambia?
Vipo vingi. Kwanza natamani kumwambia furaha yangu au jinsi ninavyompenda. Kwanza namshukuru kwa kunilea mpaka kufikia hapa. Kwa sababu ingekuwa so yeye kwa kunilea malezi ambayo sivyo, na tumaini hata wewe usinge mimi kunijua au kufahamiana. Yeah.
Okay, sawa. Tuendelee na mama yetu bwana. Mama yetu, tunataka tufahamu hiyo pete uliipataje? Na katika kupata pete umesema ulikuwa na pete mbili, pete kubwa na pete ndogo, ambayo pete kubwa ndo ulikuwa nayo wewe, ambayo ilikuwa inakuongoza kufahamu kila kitu kutoka kwa mwanao ambaye alikuwa yupo Oman. Hizo pete ulizipataje na kwa nini zikawa ni pete za maajabu? Ulitumia situation gani kuipata hizo pete?
Zile pete katika biashara zangu kuhangaika hapa na pale, nikaenda kwa mganga ili nipate biashara yangu kuongezeka. Mwisho wa siku kwenda kwa mganga akanipa hiyo pete.
Tunafanya mahojiano na Halima, alisema kwamba uliwahi kumsimulia kwamba hiyo pete inahitaji kutolewa sadaka. Na yeye katika sadaka kutoa akasema mimi nitajitolea hata kiasi fulani cha pesa kwa sababu pesa ninazo. Baada ya kucheka ni kwamba hukumaanisha zile pesa kwamba kuna sadaka ambayo inatakiwa kutolewa. Ni sadaka gani ambayo ulikuwa unamaanisha kwa Halima? Namwambie kwamba hii pete inatolewa sadaka na si pesa kama ambavyo wewe unaamini.
Ile pete inatolewa sadaka, sio pesa, sadaka ya damu.
Sadaka ya damu. Okay. Na wewe unatoa kwa miaka mara ngapi?
Kwa miaka mara mbili, kwa mwaka naweza nikatoa kwa mwaka, nikatoa mwaka wa kwanza nikakaa miaka miwili, nikatoa tena sadaka ya damu.
Oh, sadaka ya damu.
Sadaka ya damu.
Na kazi yake kubwa umesema ni nini? Kumlinda hivyo au kuna nyingine?
Kazi yake kumlinda, yani kumlinda asipate matatizo yote, hata akiwa na shida yoyote, yani labda anataka kitu fulani inaweza kumsaidia akapata.
Okay. Kwa hiyo umesema umeipata sehemu ambayo wewe unajua mwenyewe, unasema kwa mganga. Lakini vipi huyo mganga ulimpata vipi? Nani aliyekupeleka kwa mganga?
Mganga kuna rafiki yangu alinipeleka. Kuna rafiki yangu alinipeleka katika kufanya biashara, akaniambia vipi shoga yangu, mbona unafeli sehemu, unapofeli wapi, unafeli sehemu gani? Twende bwana, kuna mtu fulani mimi alinisaidia, twende na yeye nikupeleke. Ndo kanipeleka, kunipeleka na kweli na mimi nimeona msaada, kanisaidia, na mimi maendeleo nimeyaona na mafanikio nimeyaona ndo kama haya, mpaka leo nimemsaidia mwanangu mpaka hapa alipofikia.
Kitu gani ambacho wewe unakikumbuka wakati unapewa hiyo pete?
Kitu gani ambacho wewe unakikumbuka wakati unapewa hiyo pete na ukaamini kwamba hutaweza kukifanya, lakini baadaye ukafanya kutokana na uimara wake, baadaye ukakaa sawa ukakifanya? Yaani kwa mara ya kwanza unapewa hiyo pete ukaambia bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki inahitajika utoe, lakini ukaona kwamba lakini kwa vile nishaingia ukaona hauna budi kuweza kukifanya.
Kitu ambacho nilichopewa pete kile nikifanya. Nilikifanya.
Yaani tunataka tufahamu ni kitu gani kwa mara ya kwanza kabisa wakati unapewa hiyo pete ambacho uliambiwa ukifanya hiyo pete itaendelea kuwa ni pete ya maajabu. Alafu sasa wakati unapewa unaambiwa hicho kitu cha kufanya, wewe kama umepata mshtuko, ni kitu gani hicho?
Niliambiwa nimtoe sadaka yule mwanangu wa kwanza.
Mama yetu mkubwa ambaye ni mama wa Halima, dada yule wa kazi aliyokuwa akifanya kazi za ndani. Bado tupo na mdadavuo wa kuhusu pete ya ajabu ambayo ilikuwa nayo mwanaye, ambayo ilimsaidia. Na wakati unaipata hiyo pete, ulipata ukiwa na lengo gani? Wewe lengo lako kubwa lilikuwa ni nini?
Lengo langu ni kwamba hiyo pete inisaidie katika maisha yangu, katika malengo yangu nayohitaji ambayo ya mbele na ambayo nayoitaka mbele. Ndio lengo ya hiyo pete. Sikuwa na lengo nyingine lolote. Lengo langu tu nisaidie katika maisha yangu ya mbele ya baadaye.
Ulikuwa unataka hiyo.
Nilikuwa nataka hivyo.
Okay. Na baadaye ikawa hivyo.
Baadaye ikawa hivyo. Matokeo ya kwanza nimeona kupitia kwa mwanangu, mtoto wa marehemu mdogo wangu. Alipoenda huko Oman, matatizo aliyomtokea na ile pete ikamsaidia mpaka kufikia hapa. Na naamini ile pete bado itaendelea kutusaidia tu. Hatutoishia hapa tulipofikia. Bado ina msaada na sisi.
Kuna gharama yote ambayo uliitoa wakati unaipata hiyo pete?
Hapana, sikutoa gharama yoyote. Ila baada ya mwisho ile pete kuipata, nikakaa kama ndani ya miaka miwili mitatu ndio nikampoteza mwanangu.
Kumpoteza mwanao.
Ila sikutoa gharama yoyote kuhusu ile pete.
Ulimpoteza mwanao katika mazingira gani?
Nimpoteza mwanangu katika mazingira yani ya kutatanisha.
Baada hapo ikawaje?
Baada hapo kumpoteza mwanangu, basi tukamalizia ule msiba kuisha, nikaona pete inaniletea maajabu yani. Pete inaniletea maajabu, yani inaonyesha vitu vya tofauti vinavyoonekana na sivyoonekana. Ndani ya hiyo pete.
Inakuletea vitu vya tofauti. Kitu gani cha ajabu zaidi ambacho kilitokea na unakumbuka kwa mara ya kwanza baada tu ya labda kumpoteza mwanao, pete baada ya kuletea maajabu? Kitu gani ambacho ulikutana nacho, kitu cha ajabu ambacho kabisa hutaweza kusahau?
Sitoweza kusahau kitu ambacho kilichomtokea mwanangu, mtoto wa marehemu mdogo wangu. Hicho kitu sitoweza kusahau kabisa katika maisha yangu.
Wakati umempoteza mwanao, umesema kwamba pete yako iliweza kuwa na vitu vya ajabu. Ni kitu gani kiliongezeka baada tu ya kumpoteza mwanao?
Kitu cha kwanza kiliongeza, kama hapa mnavyotuona tulipokaa hapa, nilikuwa sina nyumba kama hii. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya kupanga mimi na mtoto wa marehemu mdogo wangu. Baada ya mwanangu kufariki tu nikapata hela, nikanunua nini nyumba. Sikununua hata kiwanja, nika hela maana nilipata nyingi ya kununua nyumba, ndo kama hii mnaona hapa tumekaa. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nilikuwa sina mradi, yani kwa sina maduka. Sasa hivi nimeshafungua maduka zaidi ya 4.